Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Mariam Ali Juma, natokea Zanzibar, Tanzania.
Wow. Wewe Nabii Joshua Makondeko ulimtazama kwenye TV au ulimsikiza kwenye redio?
Mimi Nabii Makondeko nilimwangalia kwenye TV.
Ulimwangalia kwenye TV. Na wewe Nabii Joshua ulipomtazama kwenye TV, wewe kilichokuleta hasa, kilichokuhamasisha hasa na kuja kwa Nabii Joshua Makondeko, ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto kupotelewa kwa binti yangu.
Umepotelewa na binti yako sasa kwa muda gani yani?
Nimepotelewa na binti yangu ni mwezi.
Mwezi mzima haonekani.
Haonekani nyumbani.
Huyo binti yako ana umri gani hasa?
Ana umri wa miaka 19.
Miaka 19. Na baada ya kuja kwa Nabii Joshua Makondeko sasa, nini kimetokea hasa?
Baada ya kuja kwa Nabii Makondeko, nilivyoingia tu nilipata kuona miujiza. Kwanza kuna watu ambao tulikuwa hatuongei. Kuingia kwenye geti wale watu wameanza kunipigia simu na kunitafuta.
Yaani tu baada ya kukanyaga geti la kwa Nabii Joshua Makondeko, yani Gathering of Eagles kanisani, wameanza kukutafuta watu ambao ulikuwa hauongei nao kabisa.
Ndiyo kabisa.
Ulikuwa uongei nao kwa muda gani?
Nilikuwa siongei nao kama muda wa miezi miwili.
Yaani mtu tu, yani labda mlikuwa mmekwazana, labda mlikuwa mmekofishana.
Tulikwazana, lakini baadaye nilivyofika tu hapa nikaona simu yake, nikapokea, akanambia maneno mazuri na mimi nikafurahika, nikajua ni miujiza tayari inaanza kutendeka.
Okay, basi lilo jambo la muujiza la kwanza kabisa umekuja nalo. Lakini tuende nyuma, tuende mbele turudi nyuma. Umekuja kwa Nabii Joshua Makondeko kwa baada ya kupotelewa na binti yako. Lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, je, nini kimetokea hasa?
Kilichotokea zaidi, binti yangu amerudi nyumbani.
Bado labda mtazamaji hajakusikia vizuri. Nini kimetokea baada ya kukanyaga kwa Nabii Joshua Makondeko?
Baada ya kuja kwenye madhabahu hii, binti yangu hatimaye amerudi nyumbani. Kabla hata mimi sijarudi nyumbani, binti yangu tayari amesharejea nyumbani.
Yaani amepotea mwezi mzima, lakini baada tu kukanyaga kwa Nabii Joshua Makondeko, mtazamaji sikiliza. Baada tu kukanyaga yani kanisani Gathering of Eagles, binti ya huyu mama amepatikana. Si ndio? Amepatikana. Kwa hapo kwa kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko kwa sasa una muda gani?
Na kama wiki. Ila jana ndo binti yangu amepatikana.
Yaani una wiki nzima, binti amepotea mwezi mzima, lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko muda mchache tu amepatikana.
Ndio.
Je, wewe hiyo furaha au hamasa unamwambiaje mtazamaji wa Eagles Television kwamba ulikuwa umepotelewa binti yako kwa mwezi mzima, lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko binti yako kapatikana? Nini una cha kusema?
Na furaha kubwa, na furaha kubwa, na wengi wasioamini waamini kabisa huyu Mungu wa mahala hapa anajibu na anatenda. Sio fake, ni origi. Ni origi, anajibu maombi. Mimi nilikuja hapa nalia, walioniona walinijua nimekuja katika hali gani. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nacheka, naimba, nacheza. Binti yangu amerudi nyumbani na sasa nina furaha yote.
Na furaha yote. Unamfurahia Mungu wa Nabii Joshua Makondeko?
Kabisa namfurahia na nitakuwa pamoja na yeye.
Wow. Na wewe unamzungumziaje Mungu wa Nabii Joshua Makondeko hasa?
Nazungumza na nimemuelewa.
Umemwelewa wewe kama wewe.
Mimi na mimi nitakuwa balozi nitapokwenda Zanzibar kwenda kuambia wenzangu.
Mama, lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, mimi nilikuwa na nabii kaingia kwenye maisha ya familia yako.
Ni kweli kabisa.
Kaingia kwenye maisha ya familia yako kwa uzuri kabisa. Lakini baada ya kuingia kwenye maisha ya familia yako, niliona ametaja watoto wako wote. Na katika hili unalizungumziaje?
Nalizungumza kwa furaha zaidi. Ni kweli nabii alinitabiria na kanitajia watoto wangu wote. Na mimi mwenyewe pia kanitajia matatizo yangu yote ninayopitia.
Kama uko hapa, baba yako anaitwa Ali na una mtoto wa kiume naye anaitwa Ali, njoo hapa mbele. Unafanya biashara gani?
Biashara ya duka, lakini limekufa.
Biashara ya duka ile imekufa. Baba yako anaitwa nani?
Ali.
Na una mtoto anaitwa Ali.
Ndio.
Ali ana umri gani?
Ana miaka 26.
Ana miaka 26.
Ndio.
Anafanya kazi?
Hapana, hafanyi kazi.
Amesoma? Amesoma wapi?
Amesoma Pemba.
Pemba. Na thank you Jesus. Anasoma wapi?
Amemaliza lakini alikuwa anasoma Pemba.
Pemba. Wewe umetokea wapi?
Zanzibar.
Kwa nini nilijizuia kuuliza kitu ambacho Roho alikuwa ananiambia? Mtu anayejishughulisha na vitu vya majini. Majini, maana unavyopita mbele na kuona huko kwenye mtumbi, sijui ni mtumbi, si ni boti.
Na hii ni boti, ni kama boti ya abiria, boti ya kuvulia, ni boti ya familia, alafu boti inazama na huko ndani. Na napomuuliza Mungu nini maana yake, Mungu ananiambia hiyo boti ni familia.
Tunayo boti ya familia.
Mna nini?
Tunayo boti ya familia.
Boti ya familia.
Ndio.
Asante kwa kuniambia mna boti ya familia. Mimi Mungu ananiambia boti ni familia. Hao watu sasa jamani.
Amen.
Hii boti ya familia na hii boti ya familia. Kuna boti halisia, si ndio umesema?
Ya familia.
Inasafirisha abiria.
Samaki, navua samaki kutoka Unguja kwenda Bagamoyo.
Nimetamka neno uvuvi hapa.
Amen.
Hawa watu wanajua wajua.
Umetamka nabii.
Inavua nini?
Samaki.
Inatoa wapi?
Bagamoyo kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenda Bagamoyo.
Okay, Tutaiombea, sina muda.
Bagamoyo.
Tutaiombea boti yako.
Baba, naomba unisaidie.
Ngoja, ngoja usiongee. Mimi ndio nimekuita. Wewe na mimi tunafahamiana?
Hapana.
Haya, si mimi ndio nimekuita?
Ndio.
Ama ndio nataka nikusaidie. Sawa?
Amen.
Nyosha mkono wako namna hii. Na wewe nyosha mkono wako kwake. Nyosha tu hivi. Wewe tamka neema juu yake.
Katika jina la Yesu.
Hii boti ya familia haitazama.
Amen.
Lakini kuna boti iliyokwisha kuzama ambayo ni familia.
Oh yes.
Sijui kama naelewa Kiswahili.
Tumeelewa nabii.
Kuna boti ya familia hii inayovua.
Yes.
Na kuna boti iliyokwisha kuzama ya familia.
Oh yes.
Maana napoongea hapa namtafuta huyu mwanamke, namuona alikuwa ameolewa.
Oh yes.
Lakini naona mwanaume amechukuliwa kwake haraka sana kama upepo.
Yes.
Una mume?
Amenikimbia mume wangu.
Msaidie nabii. Hey. Hey.
Amemkimbia. Mume ameondoka.
Ndio.
Na imekusababisha hata moyo umeanza kupanuka.
Ni kweli.
Wewe chakula kwako hakipiti, usiku haulali vizuri.
Kabisa.
Na imefika hata marafiki wanakucheka, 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 wanakucheka.
Kweli.
Una maisha yaliyodharaulika, yaliyodharaulika, yaliyodharaulika.
Kweli.
Unavyoniambia duka limekufa, iko ndani ya boti.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Ali unamjua niliyemtaja?
Ali.
Umeniambia unamjua, amesoma Pemba.
Ndio.
Ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Ni mtoto wa pili.
Ndio.
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Anaitwa Angela.
Sijakuuliza jina, nimekuuliza yuko wapi?
Yupo Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Uko naye?
Niko naye.
Nyumbani? Kabisa. Uko naye nyumbani? Na mnaelewana?
Tunaelewana.
Iombee familia hii.
Oh yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Naomba uifunike familia hii.
Naomba uifunike familia hii.
Ondoa uchawi katika familia hii.
Ondoa uchawi katika familia hii.
Una mtoto mwingine anaitwa Mariamu.
Mimi mwenyewe Mariam.
Wewe ni Mariam?
Ndio.
Na naona hapa Najma. Najma ni nani?
Najma mtoto wangu.
Ni mtoto wako pia.
Ndio.
Amen. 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 Tutabirie nabii, tuko hapa tutabirie.
Kwa nini nakuona wewe ndio Najma? Na namuona Najma huyu anamtafuta Mariamu. Naona nini?
Najma.
Mimi simuoni Mariamu. Ndio maana nimemuuliza una mtoto anaitwa Mariamu? Naona huyu jina lake ni Najma. Na Najma anamtafuta nani?
Mariamu.
Najma yuko wapi?
Amenitoroka mwezi sasa hivi, simjui alipo.
Amen.
Wewe ni roho sasa. Mama huyu analia kwa uchungu, maana umeona ndani ya familia yake. Nabii wa Mungu msaidie.
Umemwona nabii? Oh yes.
Name of Jesus.
Oh yes.
Amesema ametoka wapi?
Ametoka
Zanzibar, Pemba.
Baba, huyu mwanamke hatazama.
Yes.
Wala boti ya familia haitazama.
Amen.
Na familia yake natangaza urejesho.
Amen.
Umkumbuke huyu mwanamke.
Amen.
Yes.
Ukampe matukio ya kusherekea.
Amen.
Machozi yamekuwa chakula chake usiku na mchana.
Oh yes.
Hapati raha katika maisha yake.
Yes.
Amekuwa na majuto, majuto, majuto.
Oh yes.
Amejaribu kwenda kwa waganga, imeshindikana.
Oh yes.
Una ndugu Bagamoyo?
Ndio.
Ha?
Nao ndugu Bagamoyo.
Akina nani?
Dada yangu.
Na nani tena?
Hamna mwingine tu.
Hakuna kabibi mzee mzee hivi?
Hamna.
Namuona ameshika rusinga, ukilala usiku anatokea Bagamoyo anakuja anakunyunyizia maji ya maiti. Hivyo ulivyokuwa umelala na kuona tu. Jiji Bibi Nasma. Nasma ni nani?
Hamna, simjui.
Anatokea Bagamoyo.
Nisaidie baba.
Ndio huyo nakusaidia, anatokea Bagamoyo.
Nisaidie.
Naona ukilala usiku anakuja. Hao watu sasa hata wamechoka nisitabiri mimi nasema.
Tabiri.
Anakuondoa katika mikono ya maadui zako.
Amen.
Atamrudisha mumeo.
Amen.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Heri.
Heri. Naye ni mtu wa wapi?
Mtu wa Pemba.
So unajua ana wanawake watatu. Sasa hivi Ramadhani inakaribia kuingia.
Nisaidie baba.
Kuna mwanamke wa mwisho anaenda kumwoa watatu anaitwa Mwajuma.
Oh.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ukimwona mume wako ameondoka amevaa kanzu, mfuate nyuma. Ramadhani imekaribia, shauri yako. Kuna vitu vibao umekupandikizia tumboni.
Ndio baba. Ndio.
Nitahitaji nikusaidie.
Asante baba.
Tutasafiri mimi na wewe twende mpaka Zanzibar.
Yes.
Baba.
Alafu nitaenda kutengeneza mazingira ya hii familia alafu nirudi tena.
Yeah.
Asante baba.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio watoto wa Na leo atakuwa wa kwanza kula keki alafu ndoa inarudi.
Yes, sir. Amen.
Ya.
Mahaba ni ya roho yangu niachie.
Hallelujah.
Yes sir.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimemwita jina lake nani?
Najma.
Ha?
Najma.
Najma amesema mtoto wake yeye ni Mariamu. Ita nafsi yake mara saba irudi. Mwinue juu. Sema Mariamu njoo.
Mariamu
njoo.
Moja.
Mariamu njoo.
Mbili.
Mariamu njoo.
Tatu.
Mariamu njoo.
Nne.
Mariamu njoo.
Tano.
Mariamu njoo.
Sita.
Mariamu njoo.
Saba.
Mariamu njoo. Na katika hao watoto waliowataja, binti aliyepotea naye alitajwa?
Alitajwa ndio kabisa.
Na baada ya Nabii Joshua Makondeko sasa kuanza kukutabilia, alipoingia kwenye maisha yako pia akajua kwamba kuna mwanao amepotea unamtafuta, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha na nilijisikia amani kabisa. Nikajua hii kweli ni sehemu sahihi.
Na mpaka hapo unajihisi kuwa na amani
kabisa? Najisikia na amani sana na nina furaha kabisa.
Je, mtazamaji anatamani kujua kwamba binti yako mpaka muda huu yuko nyumbani, yuko sehemu gani?
Yupo nyumbani.
Umewasiliana naye kabisa?
Nimewasiliana naye.
Basi Mungu wa Nabii Joshua Makondeko, mtazamaji wa Eagles Television, upende kujua kwamba huyu mwanamama alikuja hapa na changamoto ya kupotelewa na binti yake kwa mwezi mmoja. Binti mwenye miaka 19 tu aliondoka nyumbani kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini baada ya kumsikia The Sniper One Flash Lady Nabii Joshua Makondeko alipanga safari kuja kumuona. Lakini baada tu ya kufika hapa madhabahuni, alipokanyaga tu, cha kwanza kabisa, muujiza wake wa kwanza, aliweza kusalimiana na watu ambao walikuwa hawaongeleshani kwa muda mrefu. La sio isitoshe tu, nabii aliingia kwenye maisha yake na familia yake. Yaani aliingia na kuanza kumtabiria mpaka kumuona binti ambaye aliyepotea kwa mwezi mzima. We mamangu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Mariam Ali.
Mariam Ali. Wewe umesema umejisikia amani na furaha kabisa.
Kabisa.
Unamzungumziaje Nabii Joshua Makondeko au unamsemaje Mungu wa Nabii Joshua Makondeko? Unamsemaje ni kwa kama wewe alivyoingia kwenye maisha yako?
Nimejisikia furaha. Ni kwa sababu amenichambulia matatizo yangu yote ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sijui, lakini nimeweza kujua kwa kupitia yeye.
Utarajia nini hasa zaidi ya hicho?
Natarajia vingi vingi sana, vingi sana, vingi sana vitafunguka kwa kupitia mahala hapa. Watoto wangu waende shule, watoto wangu wazidi kufunguliwa, familia yangu zidi kufunguliwa. Nafurahia vitu vyote, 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 vyote.
Na mtu hata wa Zanzibar anayekutazama muda huu hapa, unapenda kumwambia nini au unapenda kumshauri nini?
Namshauri, namwambia nampenda, pili aje madhabahu hii najibu, haisemi uongo.
Haisemi uongo. Huyu ni Mariam kutoka Zanzibar na anasema hapa hii madhabahu hausemi uongo. Na siku ya leo mtazamaji wa Eagles Television anapokutazama sasa hivi, anapokuja kwa Nabii Joshua Makondeko na kula meza ya Bwana na damu ya Yesu, atarajie nini?
Atarajie mafanikio kutoka mahala hapa.
Atarajie mafanikio kutoka mahala hapa. Huyu ni Mariam kutoka Zanzibar. Ningependa kukuambia kwamba amekuja na changamoto yake kama nilivyokueleza kwamba kupotelewa na mtoto wake, na amezidi kuwa na amani baada ya kufika tu kwa Nabii Joshua Makondeko. Amani ya moyo kaipata. Mama, una cha kusema cha mwisho kwa mtazamaji?
Ndiyo, napenda kuwakaribisha jamani, huyu nabii ni wa ukweli kabisa. Nawaambia wote karibuni kanisani hapa kwa Nabii Joshua.
Asante sana mamangu Mariam, karibu sana pia tukaendelee kuwa na ibada ndani ya nyumba. Asante sana. Huyu ni Mariam, anatokea Zanzibar kama nilivyokueleza kwamba amekuja na changamoto yake ya kupotelewa na binti yake, lakini baada ya kufika tu kwa Nabii Joshua Makondeko changamoto yake imeisha. Na sio hivyo tu, na siku ya leo anaposema kwamba anapokula meza ya Bwana na kunywa damu ya Yesu anatarajia vitu vikubwa vikubwa katika maisha yake. Na wewe mtazamaji wa Eagles Television, ni zamu yako sasa kuja, haijalishi umepotezwa na nini, huenda umepoteza afya yako, huenda umepoteza ndoa yako, huenda umepoteza kitu muhimu katika maisha yako, lakini baada tu kukanyaga madhabahu hii ya Gathering of Eagles yanakwenda kubadilisha maisha yako. Au unapokutana na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko anakwenda kubadilisha maisha yako. Yaani Mungu aliyoko ndani ya Nabii Joshua Makondeko anafanya kazi isivyokuwa kawaida kabisa. Nipende kukumbusha kwamba tuko mubashara kabisa kutoka hapa studio za Eagles Television, yani kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Flash Ladi. Nipende kukaribisha, tunaendelea pia na interview zetu.